Katika wasanii wanaotengenezwa vizuri zaidi pale katika kiwanda cha WCB, yani kimaanisha kiwanda cha uzalishaji wa vijana ambao wanajituma kwenye swala zima la mziki, basi usipomzungumzia Rayvvany utakuwa umefeli na umekosea sana. Sasa Rayvvany ametoa ngoma yake ambayo inayokwenda kwa jina la I Love You. Hii ngoma kiukweli ukisikiliza vizuri utapata nini maana ya huu wimbo. Kiukweli binafsi ni wimbo fulani hivi wa mahaba ambao umesheheni mahaba mengi sana, ambapo ukiwa na mpenzi wako lazima utamtagi na utamwimbia. Tukisema umwimbie, umfurahishe, umchezee, yote inawezekana. Lakini cha ajabu ambacho ni kizito sana kuhusiana na huu wimbo, mapokezi yake yamekuwa tofauti na jinsi na mategemeo yake yalivyokuwa huyu jamaa Rayvvany, kwa sababu wimbo umepoa, kwa sababu wimbo hauchezeki. Ni wimbo mzuri sana, una mashairi mazuri na matamu sana, lakini cha ajabu ni kwamba mapokezi ya mashabiki wake imekuwa tofauti na jinsi alivyokuwa ametarajia. Yawezekana si kipindi chema au si kipindi kizuri, na uhakika huu wimbo utakaa muda mrefu sana, hautachuja mapema tofauti na nyimbo zingine, kwa sababu unalenga sana kwa waliopo kwenye mahusiano. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni mapokezi mabaya ya huu wimbo umekuwa mabaya, lakini kitu kingine ambacho haukijui ni kwamba huu wimbo utadumu kwa muda mrefu sana masikioni mwa watu, kwa sababu unahusu sana mapenzi, kwa sababu mapenzi yamelenga sehemu, yamekamata ulimwengu mzima. Kwa hiyo mtu yeyote na mpenzi wake akikasirika, akimkera, lazima atamwimbia wimbo, kwa sababu unamgusa, unahamasisha hisia za mapenzi fulani hivi. Mtazamaji, ni yawezekano ulikuwa haujui. Cha kwanza ni kwamba mapokezi yamekuwa tofauti, lakini wimbo ni mzuri na wimbo utadumu muda mrefu. Kwa hiyo toa maoni yako kupitia hapa hapa Siri za Bongo, kwa sababu yawezekana.